Kutoka kaunti hiyo 005 sasa tuelekee kaunti 035 ambapo wakulima wanaowasilisha majani chai katika kiwanda cha Litein kaunti ya Kericho wamepinga mkataba wa kuhakikisha kila kiwanda kinajisimamia. Wakulima hao wanasema kiwanda cha Litein kimewekeza pesa nyingi kwenye viwanda vya Chelel ambapo sasa kimeagizwa kujisimamia. Wakulima hao wanahofia kuwa pesa walizowekeza kwenye kiwanda hicho zitapotea kufuatia agizo hilo.
Maneno ya separation ya Chelal na Litein, we have a very strong stand ya kwamba Litein Factory ndio walinunua shamba Chelal, ukweli ama si kweli? Litein Factory ndio walichenga Chelal, ukweli ama si kweli? Ukweli, Litein Factory walinunua mashine zote ambazo ziko pale Chelal, ukweli ama si kweli? Ni nani wako na deni, Chelal ama Litein? Na hiyo ndio tulisema kama wanataka separation watuletee check ya ile pesa yote ambayo Litein Factory wanadai wale Chelal, na hapo ndio tutaanza kuongea.
Today, as we stand here, we are a disappointed lot of farmers because our directors that we elected are the ones who are fighting us today.
Yes.
I want to give a specific case of Director Lorna, who is earning from our very own hard-earned money. That today, since she said we are a problem as Litein Tea Factory, her pay should be suspended immediately.
Our directors have a common directorship, which is combined, and they have been given the powers by the farmers to execute the duties of the company. The reason why we are agitating, we have the majority who saw with their wise knowledge that this company cannot be separated without this process. So as I talk now, the two companies cannot be separated as they thought.